Ongea kwa uwazi kabisa, kila mmoja tukiwa tunakumbuka kiapo chetu tulichochukua na tukiwa tunakumbuka kila wakati kwamba tumesema tutakuwa waaminifu, tutakuwa wazalendo, alafu tukichukua tafasiri katika akili zetu kwamba hayo majukumu ni kuwatumikia wanyonge na wale watu ambao wana shida, na sisi sio kwamba tumeteuliwa na kuchaguliwa na uongozi tu, bali tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu tuende tukafanye kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa. Ninaamini kwamba wote tutakuwa na dhamira moja tu. Niwaombe waheshimiwa madiwani, mimi pia ni diwani mwenzenu, niwaombe chonde chonde, kwa miaka 5 hizo tusizalishe makundi, tusizalishe makundi, tusiwe na mvutano. Fulani hakuwa na mimi, fulani yuko na mimi, hiyo tuyaweke mwiko. Tusiwasikilize watu kwa siri, tuwasikilize watu tukiwa tunaonana hivyo. Kama ana hoja ajenge, kila mmoja awe anasikiliza, na kama kuna majibu basi yajibiwe. Mimi binafsi niwahakikishie kwamba niko mwepesi sana kuomba msamaha pale ambapo nitagundua nimekosea, lakini niko mwepesi sana kuongozwa pale mtu yeyote ambaye anaona kwamba ninapokwenda sivyo ilivyo, basi nikiongozwa nitakaa, nitachukua ushauri na tutajenga